Kuna kitu ambacho nimekiona ni tatizo kwa wanandoa wengi na napenda kusema especially familia, baba na mama wanapishana. Kupishana kupo, lakini sasa katika kupishana lazima uangalie kwamba kuna mbele. Yaani hasira yako ya sasa hivi ukumbuke kwamba kuna future kule mbele. Sasa utakapokasirika sasa hivi bila kujua kuna kesho, ukafikiri ndo hasira ndo sasa hivi tutaishi kwenye hasira, hauko sawa sawa. Maana kama unajua kuna maisha baada ya hasira sasa hivi, utajua namna ya kujibu mwenzako kwa hekima na kwa maarifa, kuliko ni kutamkiana maneno magumu ambao unakuta mtu anakutamkia neno bado linabaki kwenye moyo, linaendelea kukuumiza. Kwa hiyo ni kukuwa na maarifa ya kutulia hata kama una hasira. Hata Biblia imesema kwamba hasira inatoka katika kifua cha mpumbavu. Ni vizuri kujua namna ya kujizuia, ujue kwamba hata kama amenikasirika sasa hivi, lakini baadaye ninamhitaji. Kujua na neno la hekima la kuongea.